Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Na nyie nilikuwa nawasikia tu, lakini namshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kukutana na nyie.
Kumbuka NYTV ni TV yako.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Tunaingia kwenye practical ya kufanya ubuyu. Naomba wananiletea vitu vyangu ili tuweze kufanya pamoja, sawa? Hapa naona tutaona kabisa vizuri, si ndio? Kila mmoja ataona. Kila mmoja ataona. Kwa hiyo nitahitaji tena watu kama jana nilivyosema, watu wawili. Nimezia, naomba tupite huku mbele ili tuweze kujifunza. Kito yetu ya ubuyu kidogo vanila hatujapata. Kwa hiyo ukitengeneza ubuyu usitengeneze ubuyu bila vanila na vito, sawa? Sisi tutaweka tuti masala na sukari, lakini wewe lazima upate vanila. Vanila jana siliwaonyesha Na vito inafanana hivyo hivyo, vichupa vile vidogo. Kwa leo tulipokuwa tumeangalia hapa tumekosa vanila. Kwa hiyo tutamimina ubuyu wetu hapa kwenye ungo ili kila mtu aone ubuyu wetu. Mimina kwenye ungo ubuyu. Kwa hiyo walioko mbele watachagua ubuyu wetu kutoa haya makamba makamba ili tuweze kuendelea. Ubuyu wako unapoweka kama nilivyokuwa nasema jana kwamba unatakiwa uwe msafi ubuyu umeuchagua ili mtu akila asije akala na makamba kamba kwenye ubuyu. Kwa hiyo sukari yetu huwa ubuyu unakuwa yani kama ni kilo 10 unakuwa sukari kilo 10 ndio ubuyu. Ukitengeneza kilo 20 hakikisha uwe na sukari ya kilo 20. Sawa? Nusu kwa nusu. Sasa sijui kwa nini walifanya nusu kwa nusu ili iwe tamu zaidi, si ndio? Kwa hiyo hapa naenda kukuonyesha unga wa ubuyu. Wengine hawajui unga wa ubuyu. Unga wa ubuyu unakuwa namna hii. Sawa? Huu ndio unga wake. Wanachekecha huu wanatushagia, au wengine wanaenda kutwanga, wanaweka unga wa ubuyu, wanatuuzia unga wa ubuyu ili kufanya ubuyu kuwa mzuri. Huu ndio wote ni unga wa ubuyu. Uko mwingi kweli kweli. Huu wote ni unga wa ubuyu. Huu hata hawajachekecha vizuri, lakini inategemea ukinunua unga ubuyu kilo 3 basi ununue kilo 1.5. Haya ni maziwa. Teka maziwa kidogo kwa sababu hatujapata maziwa mengi. Kwa hiyo mimi naweza kuweka ubuyu wangu maziwa ukawa na ladha nzuri zaidi, lakini ladha yake haitatokea. Wewe ukitengeneza tengeneza ubuyu wako una maziwa vizuri, sawa? Maziwa ukitengeneza kilo 3, wewe weka kilo 1.5 basi, kama ni ya unga. Kama fresh unaweza kuweka hata lita 2, 1.5 pia vile. Tunataka ubora wa maziwa. Kilo moja, lita moja ya maziwa shilingi ngapi jamani? 2000. Kwa hiyo ukiweka wateja wako wakaona ladha yako ubuyu nzuri, si inapendeza? Utapata soko. Unajua unapotafuta wateja, jaribu kuboresha zaidi kile kitu. Na ukianza hivyo anza hivyo hivyo. Na sio lazima uuze sana kile kitu. Ujaribu kutangaza soko lako. Kutangaza, unatangaza vipi soko lako? Kwa mfano, unaweza ukaniuliza mbona sisi tujapata. Mimi nikitengeneza vitu pale nyumbani huwa navigawa kwa majirani zangu. Kwa sababu nitagawa, sitagawa kwa wingi mliokuwa nao nyie. Kila nyumba labda ninaweza nikagawa chupa 2 za sabuni. Tayari wakifulia ile sabuni watakuja kutafuta nyumbani kwangu, au wakifanyia usafi wataiona ni nzuri, watanitafuta mimi. Mafuta nimetengeneza ya kupaka, nitagawa kama nyumba 3 4 kidogo kidogo. Kwa hiyo tayari wameshaona soko langu zuri. Na karanga nazipeleka madukani. Ushanielewa? Napeleka madukani na hata labda pakiti tatu tatu tu, namwekea mbili mbili mbili. Namwambia naomba uonje hizi karanga uone kama zinakufaa. Nikishaweka namba yangu ya simu, akishaonja atanitafuta kwa sababu nina hakika kitu changu nimetengeneza vizuri, si ndio? Kwa hiyo mimi nakufundisha hiyo pia kupata masoko. Mwingine anasema unatengeneza hata kugawa pale nyumbani, gawa tu. Watu utaona kwamba mimi natengeneza hiki jamani, ndio tayari unajitangaza kwenye fursa ya kibiashara, si ndio? Tumeelewana mpaka hapo? Aya, naona ubuyu wetu uko tayari.
Dada, tuchukue tea masala, tutaweka tea masala yetu hiyo hapa. Hii masala inatengenezwa na Madam Grace mwenyewe, ndio natengeneza mimi hapa. Na sukari kabisa, usichote kwingine ikawa tamu, kwingine ambayo haina. Tunatafuta hapa ubuyu kulainika. Hii rangi sio nyekundu, nikosea. Kumbe sio rangi nyekundu. Imeshaisha, unaona, nikikwambia ukiweka mara mbili huku na huku tayari ishaisha hii. Chupa chake ni kidogo sana.
Ukiona sabuni inasumbua sumbua, tengeneza hata ubuyu.
Ubuyu ni soko zuri tu. Mtu yoyote anaweza kutengeneza ubuyu. Tunaanza kukoroga. Koroga dada.
Ubuyu na karanga, biashara nzuri kabisa. Unapiga hela mpaka.
Tunachanganya hivi maziwa yetu yachanganyikane na ubuyu. Tunaomba tumimine kwenye hapa, tayari tushachanganya. Tunaenda kumimina kwenye sufuria, tunawasha jiko, tunaweka ubuyu kidogo jikoni. Sawa? Lazima upate ukae jikoni kidogo. Ndio maana nakwambia lazima unawe, si ndio? Lazima unawe tena na sabuni kabisa ya kunawia mikono. Atatuambia unaanza kuwa mzito. Kwa hiyo ukianza kuwa mzito, ukianza kuchemka unaanza kuwa mzito. Atakuwa anashindwa kukoroga. Tunajua kwamba unga wa ubuyu wengine wanasongea ugali. Wenzetu wanaoishi porini unga ugali wanasongea ugali. Sasa unga wa ubuyu wanasongea ugali. Sawa. Kwa hiyo lazima unapoweka jikoni unakuwa mzito. Kwa hiyo mtu anashindwa kukoroga, alafu baadaye atatuambia afu tunauipua. Wewe mwanaume unamwachia mwanamke tena? Jamani. Nenda chukua mwiko anze kukoroga. Mwagie chini. Sawa? Rudi kwa nyuma sufuria kidogo. Kimoja kimoja, sio mingi bwana. Msigombanie bwana tafadhali, msigombanie. Kidogo tunaangalia ladha ikoje. Wewe niambie tu ukweli, usitaki kusema mtamu kwa sababu mwalimu kasema. Kama una kasoro mwambie una kasoro. Sio tu watu wanatoka Zanzibar kuuza ubuyu, nyie sisi tunaachwa. Eti kwa vile umetoka Zanzibar na sisi tunaweza kutengeneza, si ndio? Si ndio?